Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti ya habari za hivi punde zinazoenea katika mitandao ya kijamii ni kwamba Jakaya Kikwete avunja ukimya kuhusu TunduLissu kwa njia isiyo ya moja kwa moja, agusia suala la upinzani na TunduLissu. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina. Nchini Tanzania, kauli ya aliyekuwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete imezua mjadala mtandaoni katika duru za kisiasa baada ya kutafakari kuhusu hali ya demokrasia ya nchi hii. Akihutubia katika mkutano mkubwa wa viongozi wa kisiasa, wa chama, wawakilishi wa vijana na waandishi wa habari, mkuu huyo wa nchi mstaafu Jakaya Kikwete alielezea fursa ambazo Rais Samia Suluhu Hassan amezifungua kwa uhuru zaidi wa kisiasa, hasa kwa wapinzani.
Wazee
Alibainisha kuwa tangu aingie madarakani, Rais Samia amefanya juhudi kubwa kupanua nafasi ya kidemokrasia, kuruhusu viongozi wa upinzani kuandaa kwa uhuru, kufanya mikutano na kuhutubia wananchi moja kwa moja. Lakini katika maelezo yake, Jakaya Kikwete alionyesha wasiwasi wake kwamba baadhi ya uhuru huo ambao Samia Suluhu aliutoa kwa upinzani umetumiwa vibaya na baadhi ya wanasiasa. Alidai kuwa badala ya kutumia fursa hiyo kuimarisha mijadala ya umma na kutoa njia mbadala zenye kujenga, baadhi ya viongozi wa upinzani wakubwa wamechagua badala yake kujikita katika mashambulizi ya kibinafsi na maneno ya uchochezi na matusi. Ingawa Kikwete hakutaja majina yoyote moja kwa moja, wanamtandao wa kijamii waliweza kutafsiri maneno yake. Maneno yake waliyatafsiri kwa kiasi kikubwa kuwa ni rejea kwa kiongozi wa upinzani TunduLissu na wakosoaji wengine ambao wamekuwa wakipinga utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan mara kwa mara CCM. Rais huyo wa zamani alisisitiza umuhimu wa upinzani unaofanya kazi ndani ya mfumo wa mijadala yenye kujenga. Alisisitiza kuwa demokrasia haistawi kwa uhasama au matusi, bali michango na mawazo yenye maana yanayoweza kusaidia kuchagiza maendeleo ya taifa. Kwa maoni yake Kikwete, siasa haipaswi kuchukuliwa kama uwanja wa vita wa maadui, badala yake kuwa uwanja ambapo tofauti hushughulikiwa kupitia mabishano ya busara na kuheshimiana. Matamshi ya Jakaya Kikwete yamepata hisia tofauti katika wigo wa kisiasa ndani ya chama tawala cha CCM. Wanachama na wapenzi wake walipokea kwa furaha maoni yake, ikiwa ni ukumbusho thabiti kwa viongozi wa upinzani kujiepusha na lugha za mifarakano. Walisema kuwa serikali ya sasa imeenda mbali zaidi kuliko utawala wowote uliopita katika kufungua nafasi ya ushiriki wa kidemokrasia, na kwa hivyo upinzani unapaswa kujibu kwa kujiendesha kwa uwajibikaji. Kwao ujumbe wa rais huyo wa zamani ulikuwa wito wa uwajibikaji na kujizuia, akiwataka wahusika wote kutumia uhuru waliopewa kuendeleza taifa badala ya kuzidisha migawanyiko. Kwa upande mwingine, wafuasi wengi wa upinzani walikataa tafsiri hiyo ya Jakaya Kikwete. Wanadai kwamba ukosoaji sio matumizi mabaya ya uhuru, lakini ni kazi muhimu ya demokrasia yoyote ya kweli katika taifa lolote lile. Kwa mujibu wao, kuashiria mapungufu ya serikali ni sehemu ya wajibu wa upinzani, hasa wakati masuala kama vile kupanda kwa gharama za maisha, wasiwasi juu ya haki za binadamu na nafasi ya taasisi za serikali katika michakato ya kisiasa bado haijatatuliwa. Kwa sauti hizi, haki ya kuzungumza kwa uwazi pia inamaanisha haki ya kupinga mamlaka pale tu inapokosekana, na kuwekea kikomo jukumu hilo kunaweza kudhoofisha kiini cha ushindani wa kidemokrasia humu nchini. Kwa upande wake, TunduLissu hajatoa majibu ya moja kwa moja kwa maoni ya Kikwete. Hata hivyo, katika taarifa zake za hivi karibuni kwa umma ameweka wazi kuwa upinzani hautanyamazishwa kutokana na changamoto zinazowakumba wananchi wa kawaida. Alisisitiza mara kwa mara matatizo ya mfumuko wa bei, madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na ushiriki wa vyombo vya usalama katika masuala ya kisiasa. Kulingana naye na kwa wanaomuunga mkono, misimamo hii si mashambulizi ya mtu binafsi, bali ni tafakari ya uwajibikaji unaotokana na kuwakilisha sauti ya wananchi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema uingiliaji kati wa Jakaya Kikwete unaonyesha mwelekeo mpana ambapo viongozi wastaafu wanaendelea kushawishi mijadala ya kitaifa hasa katika hali hii ya kisiasa. Matamshi yake, wanahoji, yalikuwa machache kuhusu kutetea serikali na zaidi kuhusu kujaribu kurekebisha mazungumzo ya kisiasa nchini Tanzania, huku mvutano ukiendelea.
Kati ya chama tawala na upinzani. Ujumbe wake ulionekana kuwa ukumbusho kwamba demokrasia inahitaji usawa na kutambuana badala ya makabiliano. Maoni hayo pia yameibua mjadala mpana zaidi kuhusu mustakabali wa mazingira ya kisiasa ya Tanzania. Baadhi ya wachunguzi wa mambo wanahoji kuwa nchi sasa iko katika njia panda. Wakati serikali imechukua hatua kurejesha uwazi, upinzani lazima uamue namna bora ya kutumia nafasi hiyo kushiriki katika mjadala wa kina kuhusu sera na utawala bora au kuendelea na mikakati inayoegemea zaidi ukosoaji mkali wa maneno.
Sera na
Hata hivyo, njia yoyote itakayochaguliwa itakuwa na athari si tu kwa uaminifu wa upinzani bali pia kwa ubora wa jumla wa maisha ya kidemokrasia nchini. Kiini cha mjadala huo ni swali la msingi: Tanzania inataka kuukuza utamaduni wa kisiasa wa aina gani? Ikiwa uhuru wa kuzungumza na kukusanyika utatumiwa kwa njia ya kujenga, kunaweza kuunda demokrasia yenye nguvu na udhabiti ambapo wananchi wanapewa chaguo la kweli, vyama vinawajibishwa kwa misingi ya mawazo na programu.
afya
Hata hivyo lakini, ikiwa uhuru huo utapunguzwa na kuwa majukwaa ya mashambulio ya kibinafsi, hatari ni kwamba wanaweza kuondoa imani ya umma katika siasa kabisa na kuwaacha raia wakiwa wamekata tamaa na kutojihusisha. Kwa wananchi wengi, kauli ya Kikwete sio tu kuhusu siasa za upinzani, ni kuhusu maadili ambayo yanapaswa kuongoza mazungumzo ya kitaifa. Ni kuhusu kama Tanzania inaweza kukuza nafasi ya kisiasa ambayo inahimiza mjadala mkali bila kuingia katika uadui, na ni kuhusu kama serikali na upinzani wanaweza kukumbatia kanuni kwamba siasa katika misingi wake ni kuhusu huduma kwa watu, si ushindani kwa ajili yake.
mjadala
Wakati mjadala ukiendelea, jambo moja linajitokeza: demokrasia ni uwiano kati ya uhuru na wajibu. Ufunguzi ulioanzishwa chini ya uongozi wa Rais Samia umetoa fursa ya kihistoria ya ushiriki wa kisiasa na uwazi. Iwapo wakati huu utakuwa hatua ya kuelekea kwenye demokrasia yenye nguvu zaidi au chanzo cha mgawanyiko mkubwa, inategemea jinsi wanasiasa katika serikali na upinzani wanavyochagua kuchukua hatua. Maneno ya Rais mstaafu Kikwete yanakumbusha taifa kwamba uhuru si kikomo, yenyewe ni njia ya kujenga, kuungana na kutumikia umma. Lakini uhuru unaweza kufikia lengo hilo tu ikiwa utatekelezwa kwa heshima na uwajibikaji. Changamoto sasa iko kwenye tabaka la kisiasa la Tanzania. Je, watajitokeza na kutumia nafasi waliopewa kuimarisha taifa au wataruhusu vita vya kivyama kudhoofisha roho ya kidemokrasia ambayo imekuzwa kwa uangalifu? Mjadala huu uliochochewa na uingiliaji kati wa Jakaya Kikwete unakwenda zaidi ya kurudi nyuma na mbele kati ya chama tawala na upinzani. Inailazimisha Tanzania kujitazama kwenye kioo na kuuliza maswali magumu kuhusu aina ya demokrasia inayotaka kuijenga. Uhuru uliopo leo haukutolewa kirahisi, ulikuja kwa miongo kadhaa ya mageuzi ya kisiasa, mapambano mengi na dhamira ya Watanzania kuhakikisha kwamba sauti zao hazitanyamazishwa kamwe. Uhuru huo sasa umesimama katika hatua muhimu. Ujumbe wa Kikwete unasisitiza ukweli mpana zaidi kwamba demokrasia ni ushirikiano, haiwezi kuendelea ikiwa upande mmoja utajenga wakati mwingine unatafuta kubomoa tu, wala haiwezi kustawi ikiwa viongozi walio madarakani watapuuza au kutupilia mbali wasiwasi unaotolewa na wale walio nje ya serikali. Hata hivyo, msingi wa kidemokrasia imara ni mazungumzo, na mazungumzo yanaweza tu kustawi pale ambapo uhuru na uwajibikaji vipo kwa kiwango sawa. Tukitazama mbele, Tanzania ina fursa ya kuandaa kozi mpya. Uwazi unaohimizwa chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu unaweza kuwa njia ya kuzindua utamaduni wa kisiasa unaojikita katika kuheshimiana, mijadala ya uaminifu na kujitolea kwa pamoja kwa maendeleo ya taifa. Lakini inaweza kuharibiwa kwa urahisi ikiwa viongozi wataruhusu mashindano ya kibinafsi na maneno ya uchochezi kutawala mazungumzo. Chaguo la mwisho liko katika tabaka la kisiasa la taifa. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa sasa. Nibonyeze kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika taarifa ama ripoti zaidi kuhusiana na suala hili kwa kina na kwa undani zaidi.